Naitwa Mwalimu Mtaris na kukaribisha kwenye somo letu la Kiswahili kwa wanafunzi wa darasa la 4 kama inavyoonekana hapo. Na katika kipindi hiki tutajifunza kueleza matukio. Kueleza matukio. Hii ni mada ya 4 ambayo tutajifunza hapa, mada ya 4. Na katika mada hii tutajifunza vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, utajifunza jinsi ya kueleza matukio mbalimbali kwa usahihi. Lakini jambo la pili, utajifunza kutumia nyakati mbalimbali katika kueleza matukio, kwa maana kama wakati uliopita, uliopo na wakati ujao. Na jambo la tatu, utajifunza kukamilisha matukio katika sentensi kwa kutumia wakati husika. Na sasa katika lengo hili tutajaribu kulifanya zaidi pale ambapo tutakuwa tunaangalia mazoezi mbalimbali ambayo yanajaribu kueleza nyakati tofauti tofauti. Lakini vitu vya msingi kabisa ni kitu cha kwanza ambacho lazima uhakikishe kwamba unajifunza jinsi ya kueleza matukio mbalimbali kwa usahihi, kwa sababu wengi wanaeleza matukio bila kuwa na usahihi wa aina yoyote. Lakini pia utajifunza kutumia nyakati mbalimbali. Unajua jambo ambalo nitajadili au tukio nitakalolizungumzia litakuja kutokea kesho kutwa. Je, wakati gani sasa nitakapokuwa nalizungumza hili ili niweze kutumia? Au jambo hilo tayari lishatokea huko zamani sana. Je, ni wakati gani ambao unaweza kuutumia ili kuelezea huo muda ambao hilo tukio lako limetokea? Na sasa hapa kwenye kufikiri, hapa tumekuja kitofauti kidogo kama tulivyozoea. Katika sehemu ya kufikiri tutajaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo kama picha inavyoonekana hapa, tutajaribu kuiangalia na kuangalia maswali mbalimbali ambayo yanaendana na hili swali kuhusiana na swala zima la tukio. Chunguza picha ifuatayo kisha jibu maswali yatakayofuata. Kwa hiyo tunaona hapa hii ni shule. Halafu hapa tunaona kuna wanafunzi wako hapa, lakini pia tunaona wanafunzi na walimu wako kule upande wa pili. Lakini hapa tunaona pembezoni ya shule kabisa kuna mto unapita hapa, maji yanapita. Lakini kuna daraja la mbao hapa. Lakini mwanafunzi wakati anakatiza hapa na kutoka upande mmoja ili aende upande mwingine, sasa kwa bahati mbaya daraja likakatika. Baada ya kukatika sasa, je, nini kinafuata? Sasa nisikumalizie kabisa, nilikuwa najaribu tu kukuelezea hapa ili inawezekana picha usio unaiona vizuri ili kuwezesha kujibu maswali ya kufikiri kama yanayofuata. Swali la kwanza, tukio gani linaonekana katika picha hiyo? Kama umenisikiliza vizuri utakuwa hilo jibu lake unalifahamu kabisa. Tukio hilo limetokea wapi? Nilitaja lile eneo. Lakini pia nani walikuwepo katika tukio hilo? Tumeona kule wanafunzi kuna watu ambao wamesimama nao na huku wanafunzi tupu tu. Tutakuja kuona umejifunza nini kutokana na tukio uliloliona. Tukio gani linaonekana katika picha hiyo? Tukio hilo limetokea wapi? Nani walikuwepo katika tukio hilo? Umejifunza nini kutokana na tukio hilo? Kwa maana hayo ni maswali ambayo mengine yanafanana, lakini utachukua yale ambayo hafanani kuhusiana na lile tukio ambalo tumeliona. Sasa tunakuja mambo ya kuzingatia wakati wa kueleza tukio. Kuna tukio ambalo limeshatokea, labda ni ajali. Unawezaje kulieleza hilo tukio na kumwelezea mtu mwingine? Sasa haya ni mambo miongoni mwa mambo ya msingi kabisa ambayo unapaswa uyazingatie wakati unawasilisha tukio au unasimulia tukio. Jambo la kwanza ni nyakati au wakati wa tukio. Je, tukio lilitokea muda gani? Umepita, uliopo, litakuja kutokea baadaye? Kwa hiyo hapa kama uliopita basi utaeleza kwamba juzi kati nilipita barabarani nikakuta gari imepata ajali na watu kadhaa walikuwa wamepoteza maisha. Kwa maana hapo unatumia wakati uliopita. Kwa hiyo hilo zingatie sawa utakapokuwa unatoa taarifa au unaeleza tukio kuhusiana na wakati ambao hilo tukio limetokea. Lakini kutaja siku, tarehe na muda, kwa lazima utaje kama siku ilikuwa ni tarehe 5, 6, 8 au tarehe ngapi. Lakini pia siku ilikuwa siku gani kwa zile siku za wiki, kwa maana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni siku gani ambayo hilo tukio lilitokea. Hali kadhalika muda, je, ilikuwa ni asubuhi, mchana au jioni? Asubuhi na masaa mengi, inawezekana ikawa asubuhi ikawa saa 12, saa 5, saa 4. Kwa hiyo utaje kabisa na muda kabisa. Hiyo litakusaidia wewe kueleza vizuri kabisa tukio lako na likaweza kueleweka kwa wale ambao unawasilishia au unawaelezea hilo tukio. Lakini jambo lingine, kutoongeza taarifa. Usiongeze. Usione kama pale watu ambao walionekana ni mahututi walikuwa ni watu 5.
Baada ya kushuhudia hiyo ajali, wewe ukaweka 10. Hapana. Na lazima utoe taarifa sahihi. Lakini pia mtiririko mzuri wa moja kwa moja, utumie mtiririko mzuri. So unaenda tukio hili unaligusa unaliacha. Anza mwanzo kabisa wa hilo tukio mpaka mwisho. Hii itasaidia watu waweze kuelewa, na hata wewe wakati unaeleza huwezi ukachanganya changanya maelezo. Ukianza mwishoni ukaja katikati ukaanza mwanzoni itakuchanganya. Kwanza mwanzoni wa tukio jinsi lilivyotokea mpaka mwisho. Hii itakusaidia kueleza tukio lako kwenye namna ambayo haitakuleta mkanganyiko wa aina yeyote ile. Jambo lingine, kukanusha matukio katika sentensi. Tunaposema kukanusha hapa tunatumia silabi ha tu. Ukisema anakuja, hatakuja. Anasoma, hatasoma. Anazungumza, hazungumzi. Kwa maana hapa ha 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 ndio inatumika. Ndio maana nimetoa mfano kukanusha vitendo tunavyotumia silabi ha. Hasomi badala ya anasoma. Kwa maana yake ha imekanusha ili bidi anasoma. Hasemi badala ya anasema. Kwa hiyo hapa wewe kitendo chochote kile, analima halimi, anaandika haandiki, anasafiri hasafiri. Kwa maana utakuwa unatumia ha ha ha. Hizi ndio tunatumia kwa kukanusha sentensi. Baada ya hapo kuna zoezi letu kama linavyoonekana hapa, panga sentensi zifuatazo kwa kufuata kwa mfuatano wa matukio. Kwa maana haya matukio yamepangwa kiholela holela. Kwa hiyo utapanga la kwanza, la pili, la tatu. Natoa tu mfano. Kwa mfano, labda mimi ninapoamka naosha vyombo, au nyumbani unapoamka labda unaosha vyombo, unadeki, baada ya hapo unakunywa chai, ukisha kunywa chai unaenda shuleni. Ukifika shuleni labda unafanya usafi. Kwa maana hata haya matukio sasa inawezekana uweze ukaamka tu ukajikuta uko shuleni. Kwani unalala shuleni wewe? Inawezekana unalala nyumbani. Kwa hiyo jaribu kusoma vizuri kabisa ili upange la kwanza mpaka la mwisho. Hiyo itakusaidia kuweza kueleza tukio jinsi linavyotakiwa, kwa maana kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata, ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.